Naam, tuangalie taarifa nyingine huko Kenya ambapo wanawake ambao wamejiingiza katika sekta ya biashara na wako katika harakati ya kuikuza na kuimarisha huenda wakapokea fedha za kujiendeleza kupitia mashirika ya kimataifa, ila kwa kupitia mashindano yatakayofanyika kati ya wajasiriamali 100 na mshindi kupata fedha za kuendeleza biashara yake. Katika mkutano uliofanyika jijini Nairobi na kuhudhuriwa na wafanyabiashara wanawake, unalenga pia kuhamasisha wanawake kujitegemea kiuchumi na kuwa na washirika wenye nguvu katika jamii kupitia sekta ya biashara. Hubbah Abdi ana maelezo zaidi.
Kupata fedha za kuanzisha biashara na kukuza biashara huwa changamoto kubwa kwa wengi. Baadhi ya watu wana mawazo mazuri ya biashara, lakini wamekwama kwa kukosa fedha za kuanzisha au kuendeleza biashara. Lakini wakati baadhi ya wanawake wakihangaika na fedha za kuanzisha biashara, itakuwa ni afueni kubwa kwa wanawake wengine ambao tayari wameanzisha biashara zao na kuziimarisha na wanalengwa sana ili kupewa fedha za kujiendeleza, ila itakuwa kupitia mashindano ya kueleza sana kuhusu biashara yao.
The 2X Invest to Impact is focused on established businesses because we believe that there is a big hurdle once you've gotten that initial startup capital, you've run a few years in business, you've proven your model, you've proven that you have the grit to continue, but yet you're not able to access that funding to.
Mradi wa leo wa 2X Invest to Impact unalenga wafanyabiashara waliostawi kwa sababu tunaamini kuna vikwazo, kwani ukishapata fedha za kuanza biashara kwa miaka kadhaa na kuonyesha kuwa una ari ya kuendelea na biashara ila huna uwezo wa kupata fedha zaidi ili kupiga hatua nyingine, basi hao ndio tunalenga kupitia mradi huu wa Invest to Impact.
Mpango wa kuwapa wanawake wajasiriamali fedha za kuendeleza biashara ni mpango ambao utahitaji watafiti ambao watahusika pakubwa na kuhakikisha wanawake ambao wanaingia katika shindano hilo wanapokea fedha wanastahili. Ila watafiti wengine wanasema wanawake hawajiamini kuwa wana uwezo wa kufanya biashara na kujiwezesha.
Ambayo tumekuwa nayo kutoka kitambo kwa labda wanawake hawana elimu ya kutosha, lakini utafiti unaonyesha kuwa wanawake wanabiashara actually wamesoma, wengine wana masters, wana vyeti na wanaelewa biashara, lakini changamoto kubwa kabisa ambayo inampata mwanabiashara yeyote, lakini haswa kwa wanabiashara wanawake ni ngumu, ni changamoto ya kupata fedha za biashara.
Lengo kuu la kuandaa mkutano huu uliowaleta pamoja wanawake wajasiriamali ni kutathmini mchango wa wanawake katika maendeleo ya taifa kwa kutambua uwezo wao na mafanikio ya wanawake.
I'm really, really excited about this conference and about this initiative.
Nina furaha sana kuhusu mradi huu.
I think it's so important for women entrepreneurs to get the support to bring their initiatives to impact society, to grow across not just Kenya and the continent.
Ni muhimu sana kwa wanawake wajasiriamali kupata uungwaji mkono ili kuleta kufanya biashara ambazo zina faida kwa jamii, na sio tu nchini Kenya bali mataifa mengine.
So I'm really excited to meet other entrepreneurs, other investors, other women that are doing great things in society and see how we can learn from each other.
Ni furaha kwa kuwa nimekutana na wajasiriamali wenzangu na wafadhili na hata wanawake ambao wanafanya miradi yenye manufaa kwa jamii na kuona ni jinsi gani tunaweza kufanya kazi pamoja.
Hata hivyo, kila biashara huwa na changamoto yake, na japo wanawake wengi wanalenga kupata fedha hizo, utozaji wa ushuru kupita kiasi umelemaza ukuaji wa biashara.
Yani tuko na institutions zile zinatakikana zitusaidie, lakini hazitusaidii. Badala ya hivyo tunakuwa we are very much taxed.
Mwanzilishi wa wakfu ya Graca Machel alikuwa miongoni mwa wakuu waliofika kusikiza baadhi ya wanawake wajasiriamali wanaomiliki na kufanya biashara za aina tofauti, wale wakubwa, wakati na hata wafanyabiashara wadogo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.